Jitihada za makusudi zimekuwa zikichukuliwa na serikali ya Tanzania na wazee wa mila ili kunusuru mila na tamaduni kupotea. Jitihada hizo ni pamoja na kufanya matamasha mbalimbali zinazohusiana na ulinzi wa mtoto wa Kitanzania. Matamasha kama hayo mara nyingi hutumika kuonyesha uzuri wa utamaduni wa baadhi ya makabila ya Afrika. Wengi hutumia nafasi hii kuonyesha ujuzi wa kucheza, kupiga ngoma na kuimba. Matamasha kama haya hivi sasa yanaonekana kama kiunganishi kutoka kizazi kimoja kwenda chingine, huku serikali ikiyatumia kukemea kutoweka kwa mila na kusababisha mmomonyoko wa maadili.
Sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maelekezo tuliyoyapata kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, tunataka ajenda ya utamaduni iwe moja ya ajenda kuu za Watanzania. Utamaduni wetu ndio maisha yetu. Tusipousimamia vizuri ukapotea, tutakuwa tumepoteza identity, utambulisho wa taifa letu.
Serikali inasema kufuatia janga hilo, Tanzania imekuwa ikiliunganisha taifa kupitia matamasha ya utamaduni ili kuwahimiza watu wake muhimu wa kuziishi tamaduni zao badala ya zingine.
Madhumuni ya tamasha hili ni pamoja na kuenzi na kulinda utamaduni wetu kama nilivyosema, kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi kupitia ukuzaji wa sekta ya ubunifu na utamaduni, kutoa jukwaa la kuonesha utamaduni kama msukumo madhubuti wa utangamano wa kitaifa na kuwaleta ama kuwaunganisha pamoja wadau na viongozi wa sekta, kuendeleza na kuenzi urithi wa utamaduni wetu, kutoa fursa ya majadiliano ya kitaaluma baina ya wananchi wa kila mkoa, kutumia utamaduni na ubunifu kama nyenzo ya kuenzi na kukuza utambulisho wa taifa na kutangaza fursa na rasilimali za kipekee ambazo nchi yetu inazo.
Matamasha ya aina hiyo yanatizamiwa kuanza kufanyika mwakani kwa ngazi ya mikoa na wilaya, wakati tafiti ya kuchunguza matokeo ya afua za serikali za kulinda tamaduni nchini nayo ikiwa mbioni kufanyika.
Tunafanya utafiti ambao utatupa majibu kama je, afua tunazozitumia kulinda utamaduni wa Mtanzania zinatupa matokeo gani? Sasa kuna lugha ya Kikinga wanasema no research no right to speak, si ndio hivyo? Sasa naomba nikujibu baadaye, lakini mchango ni mkubwa. Kwa ujumla wake ni mchango ni mkubwa. Tangu tumeanza matamasha, tulipoanza Dar es Salaam, tulipofanya Njombe mwaka jana, tunaona mabadiliko makubwa, na moja ni mwitikio wa wadau kushiriki kwenye tamasha ni mkubwa sana.
Licha ya kuwepo kwa matamasha hayo, lakini changamoto inabaki pale pale, nayo ni kasi ya kuenea kwa tamaduni za magharibi, kutoonana na kizazi cha sasa, kuzipa kisogo mila na tamaduni zao na kukumbatia zaidi zile za kigeni. Mwajuma Mlewa, TMC News, Dodoma.